Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mazungumzo kati ya majenerali wa jeshi na waandamanaji nchini Sudan yavunjika. Wapiga kura milioni 6.8 wachagua rais na wabunge Malawi. Karibu mpenzi mtazamaji, na bila shaka umekuwa na siku njema popote pale ulipo. Hapa Washington hali ni tulivu. Jina langu ni Mary Mgawe, niko tayari kukupasha habari zinazogonga vichwa vya habari kote ulimwenguni. Naam, tunaanza na taarifa kwamba kama ilivyo kawaida katika nchi mbalimbali uchaguzi unafanyika. Vituo vya kupigia kura vimefunguliwa mapema leo huko Malawi, wakati wananchi wanachagua rais na wabunge. Uchaguzi huu unaonekana kuwa ni changamoto kubwa kwa rais aliyoko madarakani Peter Mutharika na chama chake cha Democratic Party. Mutharika anapata upinzani mkubwa kutoka kwa naibu wake wa rais Saulos Chilima na kasisi wa zamani Lazarus Chakwera anayeongoza kundi rasmi la upinzani la Malawi Congress Party. Malawi inategemea zaidi msaada wa kigeni na mara kadhaa inakabiliwa na ukame unaotishia maisha ya maelfu ya watu kutokana na njaa. Mutharika, mwanasheria wa zamani mwenye umri wa miaka 78, amejitahidi kuboresha miundombinu na kupunguza ugumu wa maisha katika kipindi cha kwanza cha miaka 5 ya utawala wake. Watu milioni 6.8 waliojiandikisha kupiga kura wanachagua rais na wabunge hivi leo. Basi nasi hapa katika Duniani Leo tunakuahidi kwamba tutaendelea kufuatilia kwa karibu kabisa uchaguzi wa Malawi na tutakujuza kupitia mitandao yetu ya www.voaswahili.com na vile vile Facebook na Twitter. Taarifa nyingine, muasisi wa kampuni kuu ya teknolojia ya China Huawei, Ren Zhengfei, anasema serikali ya Marekani inafanya makosa kupuuzia uwezo wa kiteknolojia wa kampuni hiyo. Abdu Shakur Abud anaeleza zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Vita hivi vya biashara vya mafahali wawili vimezusha wasiwasi mkubwa miongoni mwa wateja wenye simu za kampuni ya Huawei, hasa baada ya kampuni kubwa ya teknolojia ya Marekani Google kutangaza kwamba haitoruhusu kampuni hiyo kutumia programu yake ya kuendesha simu za mkono ya Android. Hiyo inamaanisha kwamba wamiliki simu za Huawei wataanza kupoteza uwezo wao wa kupakua programu mpya za Google au kutumia programu zake kama vile Gmail, Google Map na Maps. Uamuzi huu haujafurahisha pia masoko ya hisa, kwani jana hisa za teknolojia zilishuka sana kote duniani. Hapa Marekani, hisa za makampuni makuu za teknolojia zilishuka katika kiwango cha karibu asilimia 4 hadi 6 kwa dakika, na hisa za makampuni mengine ya simu hasa Apple na Samsung zilishuka pia, pamoja na makampuni makuu ya teknolojia. Hii imetokea baada ya Marekani kupiga marufuku makampuni ya Marekani kuiuzia Huawei vifaa vya kompyuta, na Google ikifahamu jinsi mambo inavyokwenda, iliamua kuchukua hatua za mapema, njia ya salama, na kutangaza inaheshimu amri ya serikali na kutofanya biashara na Huawei. Willy Riofrio, meneja wa duka dogo la kukarabati simu za mkono mjini Paris, anasema tayari wateja watakabiliwa na matatizo.
Avec le téléphone, vous pouvez plus installer de nouvelles applications.
Ukiwa na simu yao huwezi tena kupakua application mpya.
Je viens d'acheter un Huawei, je programme mon compte, j'essaie d'installer mes applications, on va dire favorites.
Nimenunua hivi karibuni simu ya Huawei, nimepanga programu yangu na nikajaribu kuweka apps nipendazo, nikashindwa.
Donc j'ai un téléphone avec la fonctionnalité téléphone.
Kulingana na kampuni inayofuatilia data za biashara Gartner, ni kwamba kampuni hiyo ya Kichina iliweza kuuza simu za kisasa milioni 203 mwaka jana, ikiwa ni ongezeko kubwa kutokea kulingana na mwaka uliotangulia ilipouza simu milioni 150. Na katika robo ya kwanza ya mwaka huu, kabla ya utawala wa Trump kuweka vizuizi, kampuni ilikuwa imeshauza simu milioni 59. Wakuu wa Huawei wanawahakikishia wateja wake kwamba hawataathirika na mzozo huu. Oben de Souza, fundi wa simu za mkononi, anasema kampuni hiyo hivi sasa itatengeneza mfumo wake wenyewe wa kuendesha simu.
Maintenant, Huawei, du coup, ils vont leur proposer un système qui est à eux.
Hivi sasa Huawei itapendekeza aplikesheni yake binafsi. Huenda ikawa polepole zaidi, lakini kwa muda mrefu itaweza kufanya kazi vizuri.
Hivi sasa makampuni makubwa ya simu ya China, Xiaomi, Oppo na OnePlus yanafuatilia kwa karibu kinachotokea na huenda yakatumia programu ambayo Huawei inatengeneza. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Ufuatiliaji mzuri huo Abdu Shakur wa kiteknolojia kweli kweli. Tuangalie taarifa nyingine ambapo siku moja baada ya kupigwa kwa faini ya shilingi bilioni 5.6 kwa uchafuzi wa mazingira katika mgodi wake uliopo kaskazini mwa Tanzania, kampuni ya uchimbaji madini ya Acacia North Mara nchini Tanzania bado haijatoa tamko lolote kuhusu faini hizo. Mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira Tanzania, Samuel Gwamaka, alitangaza adhabu hiyo Jumatatu kufuatia ripoti ya kamati huru iliyoundwa kuchunguzwa madai ya kuwa mgodi huo umekuwa ukitiririsha maji machafu yenye sumu kwenda katika maeneo ya wananchi kando ya eneo la mgodi.
Itakuwa mgodi ufungwe, lakini sasa hivi tunawapiga faini ya bilioni 5.6. Okay, na tunawapa miezi mitatu. Ndani ya hiyo miezi mitatu wahakikishe kwamba uchafuzi wowote unaotokea wa mazingira katika lile bwawa la sumu unazuiliwa.
Mwishoni mwa wiki iliyopita, kampuni ya Acacia ilitoa taarifa ikisema imearifiwa kwa maneno nia ya serikali kupiga faini kwamba iko tayari kufanya marekebisho ya mazingira katika mgodi huo. Waziri anayesimamia sekta ya madini Doto Biteko amesema hatua hiyo imefikiwa baada ya jitihada za muda mrefu kuitaka kampuni ya Acacia kurekebisha dosari hiyo ambayo hata hivyo kwa muda wote huo haikuchukua hatua yoyote.
Toka tumeanza hili zoezi limekuwa kama sinema ya aina fulani. Tunawaambia rekebisha hiki, wenzetu bahati mbaya walikuwa hawachukui hatua za kurekebisha. Nitangulie tu kusema kwamba kama serikali hatufurahi kuona tunatoa adhabu kwa mwekezaji wa aina yoyote. Sisi furaha yetu ni kumwona mwekezaji anayekuja hapa nchini anachimba kama ni madini, atoe madini, atoe gharama zake za uendeshaji, apate faida ambayo anadhani anaweza kuipata. Kwa hiyo option ya kutoa adhabu kwa mtu kama serikali hatuifurahi kabisa, na ni jambo ambalo tusingependa liendelee kujitokeza kwa mwekezaji mwingine. Lakini mazingira yanatulazimisha kwa sababu wananchi wanaumia. Ukienda kuangalia maji yenye sumu kali yametiririshwa kwenye mashamba na maeneo yao. Sasa kama serikali hatuwezi tena kukubali, kwa sababu thamani ya maisha ya Watanzania ni kubwa mno kuliko kitu chochote, na ndio wajibu wa serikali yoyote kulinda usalama wa watu wake.
Pamoja na adhabu hiyo, kampuni ya Acacia North Mara imepewa wiki 3 kuhakikisha inarekebisha mifumo yake ya maji machafu na kutakiwa kumaliza migogoro yote baina yake na wananchi, ikiwemo ya kulipa fidia mgogoro wa wananchi walioachia maeneo yao kwa ajili ya shughuli za uchimbaji ambao umekuwa ukichukua muda mrefu. Basi bila shaka Acacia itaweza kukamilisha yote hayo ambayo yametakiwa na serikali. Na ghasia zimeendelea katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, wakati pande zinazopingana pamoja na waandamanaji waliosababisha kung'olewa madarakani rais wa zamani Omar al-Bashir wakishindwa kufikia makubaliano. Duru ya karibuni kabisa ya mazungumzo imefanyika hapo jana. Majenerali wa jeshi na waandamanaji wamegawanyika kuhusu ni mchango gani jeshi linastahili kuwa nao katika kipindi cha mpito kuelekea utawala wa kiraia. Jeshi lilimlazimisha Bashir kuondoka madarakani mwezi uliopita baada ya maandamano ya wananchi kwa miezi kadhaa, na tangu hapo bado yupo katika jela moja. Waandamanaji wanahofu majenerali wa jeshi wanataka kushikilia madaraka au kufikia makubaliano na makundi mengine ambayo yataendelea kuwa na viongozi wengi waliokuwepo katika utawala wa Bashir. Wachambuzi wa mambo wanasema tangu ghasia kuzuka nchini humo, hali ya maisha imezidi kuporomoka, uchumi umedorora na huduma za afya kushuka kwa kiasi kikubwa katika taifa hilo lenye utajiri wa mafuta.
Maafisa wa afya nchini Marekani wameripoti kesi mpya 41 za maambukizi ya ugonjwa wa surua kote nchini, ikiwa ni mlipuko mkubwa zaidi wa ugonjwa huo kwa kipindi cha zaidi ya miongo miwili. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa nchini Marekani kinasema visa 880 vimeripotiwa katika majimbo 24, ikiwa ni nusu ya nchi.
Maafisa wanasema milipuko ya ugonjwa wa surua katika majimbo kadhaa yanahusishwa na wasafiri wanaoshukiwa kutoka nchi zilizo na maambukizi ya ugonjwa huo kama Israel, Ufilipino na Ukraine, na hivyo imetoa mapendekezo kuwa kila mtu mwenye umri wa zaidi ya miaka 12 wapatiwe chanjo isipokuwa wale waliowahi kuugua surua walipokuwa watoto na kwa vile miili yao imepata kinga ya kutosha. Mgodi wa mkaa uliokuwa umefungwa nchini New Zealand baada ya kutokea mlipuko ulioua wafanyikazi 29 miaka 8 iliyopita umefunguliwa tena hivi leo. Wataalamu wa migodi wameanza kutafuta mabaki ya wachimba migodi na ushahidi unaoweza kubainisha kitu gani kilisababisha kujikusanya kwa gesi ya methane ambayo inaelezewa ilisababisha ajali hiyo ambayo mwanzo iliwahusisha wachimba migodi 31 katika mgodi wa Peak River. Wachimba migodi wawili walifanikiwa kujiokoa baada ya mlipuko huo. Mgombea wa urais nchini Indonesia Prabowo Subianto amesema hakubaliani na matokeo rasmi ya uchaguzi mkuu yanayompa ushindi wa asilimia 55.5 rais wa sasa Joko Widodo kwa sababu anaamini kulikuwa na wizi katika kura. Prabowo ambaye amepata asilimia 44.5 ya kura amewaambia waandishi wa habari kwamba ataendelea kuchukua hatua za kisheria kulingana na katiba ili mamlaka ya watu wa Indonesia na haki zao za kikatiba ambazo zimetekwa. Prabowo vilevile amewasihi wafuasi wake kuendelea kudumisha utaratibu wa umma iwapo wanataka kupinga matokeo ya uchaguzi huo unaompa Rais Widodo muhula wa pili madarakani, huku mivutano ikiongezeka na kuwepo na uwezekano wa mapambano katika mji mkuu. Na rais wa Venezuela Nicolas Maduro aliyekumbwa na matatizo ya kisiasa amependekeza kuitishwa kwa uchaguzi wa mapema wa bunge la taifa linaloongozwa na kiongozi wa upinzani Juan Guaido anayetambuliwa pekee kama kiongozi halali kidemokrasia na maafisa wengi wa magharibi. Upinzani ulishinda viti vingi vya bunge katika uchaguzi wa mwaka 2015 na uchaguzi ujao wa bunge umepangiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka 2020. Maduro hajataja tarehe ya uchaguzi wa mapema unastahili kuandaliwa na aliwahi kusema kwamba ataandaa uchaguzi huo mapema. Idadi kubwa ya mataifa magharibi amemtambua Guaido kama kiongozi halali wa Venezuela baada ya Maduro kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita ulioripotiwa kukumbwa na udanganyifu mkubwa katika hesabu ya kura.
Naam, na baada basi ya habari hizo kutoka chumba chetu cha habari, tuangalie taarifa nyingine. Shirika la chakula duniani limeonya kwamba lipo hatarini kuacha kusambaza chakula katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi wa Houthi huko Yemen kama kundi hilo halitaacha kuvuruga kazi zake. Katika taarifa yake, shirika hilo la Umoja wa Mataifa limetoa wito kwa viongozi wa Yemen kudhibiti wa Houthi. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric anaeleza zaidi.
This phased suspension of WFP operations will be taken as a last resort, and the agency will do everything within its powers to ensure that the weakest and most vulnerable, especially the children, do not suffer.
Mpango huu wa kusitisha huduma za WFP za usambazaji wa chakula utachukuliwa kama suluhu ya mwisho, na shirika litafanya kila liwezalo kuhakikisha kuwa watoto hawataabiki kwa njaa.
WFP still hopes that good sense will prevail and the suspension will not happen.
WFP inaamini kuwa uwajibikaji na huduma bora kwa watu unategemea na uongozi wa Yemen.
The ultimate responsibility for the welfare of their people lies with the Yemen.
Naam, operesheni za kibinadamu za Umoja wa Mataifa nchini humo ni kubwa kuliko zote duniani. Shirika hilo limeomba dola bilioni 4.2 zaidi kufanya programu zake mwaka huu. Maafisa waandamizi wa utawala wa Trump leo Jumanne walitarajiwa kufika mbele ya baraza la wawakilishi kwa vikao vya faragha ili kutoa maelezo kuhusu kile ambacho White House inasema ni vitisho vya kijeshi vya Iran huko Mashariki ya Kati. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ni mmoja wa maafisa hao ambaye alitarajiwa kuwaeleza wabunge kwamba Iran ilihusika katika huduma na mashambulizi yaliyolenga malori ya kubeba mafuta yaliyotekelezwa wiki iliyopita dhidi ya vituo vya mafuta vya Saudi Arabia. Mapema leo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Javad Zarif aliukosoa utawala wa Trump kufuatia hatua ambazo umezichukua tangu rais huyo alipoingia mamlakani, ikiwa ni pamoja na kuiondoa Marekani katika mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 kati ya Iran na nchi nyingine. Katika ujumbe wa Twitter, Zarif pia alitoa wito kwa Marekani kuiheshimu.
Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tutapumzika kidogo, lakini tutarejea baadaye kidogo ambapo tutakuwa na taarifa za afya. Vilevile unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakuta mengi zaidi kwa mapana zaidi. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mazungumzo kati ya majenerali wa jeshi na waandamanaji nchini Sudan yavunjika. Wapiga kura milioni 6.8 wachagua rais na wabunge Malawi. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Rais wa Marekani Donald Trump anaonekana kuonyesha wasiwasi wake kwa uwezekano kuwa mshindani wake huenda akawa kikwazo kwa yeye kuchaguliwa tena kuongoza nchi. Trump alizungumza na wafuasi wake katika jimbo la mashariki la Pennsylvania jana usiku, sehemu ambako mdemokrat aliye mbele katika kinyang'anyiro hicho Joe Biden amezaliwa, ambaye pia alihudumu kama seneta wa Delaware.
And don't forget, Biden deserted you. He's not from Pennsylvania.
Msisahau kuwa Biden aliwaacha nyinyi.
I guess he was born here, but he left you, folks.
Hatokei Pennsylvania, nadhani alizaliwa hapa lakini aliwaacha.
He left you for another state. Remember that, please.
Aliwaacha akaenda jimbo jingine.
I meant to say that.
Tafadhali kumbukeni hilo.
This guy talks about, I know Scranton.
Kusema kwamba mtu huyu anazungumza kuwa anamfahamu Scranton, nalifahamu vyema hilo.
I know. Well, I know the places better. He left you for another state, and he didn't take care of you because he didn't take care of your job.
Mimi nazijua sehemu hizi vizuri sana. Aliwaacha akaenda jimbo jingine na hakuwajali kabisa kwa sababu hakujali kuhusu kazi zenyu.
He let other countries come in and rip off America.
Aliruhusu nchi nyingine ziingie na kuibia Marekani.
Trump na Biden wameiweka Pennsylvania mbele katika juhudi zao za kushinda urais mwaka 2020. Biden amesema kwamba kama watu wa Marekani wanataka rais kuongeza katika mgawanyiko tulionao, kuongoza kimabavu akiwa amekunja mikono na moyo mgumu, mnaweza kumpigia kura Trump. Naam, na taarifa nyingine, wakati uelevu kuhusu manyanyaso ya ngono na manyanyaso mengine yakiwa yameongezeka katika enzi za #MeToo, swala la ridhaa limekuwa likizungumziwa sana madarasani hapa Marekani. Lengo ni kuelimisha vijana kuhusu masuala haya muhimu katika jamii. Kaa tayari kusikia taarifa hii.
You're under the age of 16. If anybody's ever touched you there, even if it's a boyfriend or a girlfriend, it is a felony.
Katika mji mdogo wa mashambani wa Cadillac kwenye jimbo la Michigan, mwendesha mashtaka wa kaunti Jason Elmore anazungumza na wanafunzi katika madarasa ya afya kuhusu umri halali wa mtu kuridhia masuala ya kimapenzi ni miaka 16 na hiyo ina maana gani kwao.
At least 6 in the last year that have been put to jail or gone to prison for engaging in sexual acts with girlfriends. Yes, we've had 4. One of them went to prison. 2 or 3 of them went to jail.
Shule ya sekondari ya kanisa Katoliki huko Portland, Oregon pia imeongeza katika mazungumzo hayo kuhusu swala la ridhaa na kuiweka katika mitaala ya masomo mwaka jana. Huko Memphis, Tennessee, wanafunzi waliandaa warsha yao wenyewe kuzungumzia na kuelimishana kuhusu ridhaa wakati maafisa wa shule waliposema hapana. Umri rasmi wa kuridhia ni kutoka miaka 16 mpaka 18 katika majimbo karibu yote hapa nchini.
I had last year had at least 3 sets of parents bring in their teens.
Mwaka jana nilikuwa na wazazi watatu ambao waliwaleta vijana wao wa kiume na kike. Nimekutana nao na kuweza kuwasikiliza walichokuwa wanasema. Niliwaeleza nini wanachoweza kufanya, nini ambacho hawawezi kufanya, na hiyo imepelekea katika mmoja ya sababu kwa nini nazungumza na wanafunzi mashuleni.
Na la kushangaza kwa kweli, wanafunzi wanasema wanahitaji mitaala kama hiyo.
Yeah, I know that. Yes. Thank you very much. I know you probably have because they end up on my
As friends, we'd be like, oh, I did this with this girl last night, we definitely would amp it up.
Wavulana wengi kama mimi wanasema, oh, nimefanya hivi na msichana jana usiku. Kwa kweli tunajigamba sana.
Mwalimu wa afya Kathy Buha anasema baadhi ya waathirika bado wanasita kusema nani anahusika au kuwaeleza wenzao chochote, hata kama wana tabia ambazo si nzuri zinazohusu masuala ya ngono. Hiyo inajumuisha kutuma picha za utupu zao wenyewe kupitia mitandao ya kijamii. Mwendesha mashtaka Elmo anawakumbusha kwamba picha hizo za mtu yoyote aliye na umri wa chini ya miaka 16 zinatafsiriwa kama picha za ngono katika jimbo lake na mengine mengi.
Sexual contact is touching anybody or engaging in sexual act with girlfriends or boyfriends in the school because the victim was under the age of Yes, we've got four.
Buha na walimu wengine wanasema ujumbe ni kuwaelewesha baadhi ya wanafunzi kuhusu masuala hayo muhimu.
One of them went to prison, two or three of
It's getting better, but I still think these young kids are just, they're so insecure anyway.
Hali inakuwa nzuri, lakini nadhani hawa vijana bado wadogo, hawafahamu mambo mengine, na mara nyingine wanaweza kusema mimi nitaonekana tofauti, mambo yatabadilika kwangu, na tayari nahisi siko sawa na wengine.
And then they're going to be like, I'm going to be seen differently. Things are going to change for me. And I already feel weird and awkward. And
Lakini bado anahisi ana kazi nyingi ya kufanya, kwa hiyo wanaelewa vyema maana ya kuridhia jambo.
gave my favorite definition, which is saying yes, giving enthusiastic, ideally verbal consent to someone.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran kuendelea kutazama Duniani Leo kutoka Washington DC. Na katika makala yetu ya afya tunaelekea Kenya, ambapo mwandishi wetu Uba Abdi anatuarifu kwamba wahudumu wa afya wanaojitolea bila malipo katika shughuli za kuhudumia wagonjwa vijijini mara nyingi hawatambuliki licha ya kazi kubwa wanayofanya katika kusaidia hasa kina mama wakati wa kujifungua na katika utoaji huduma kwenye zahanati. Katika jimbo la Marsabit kaskazini mwa Kenya, changamoto kubwa kwa wahudumu wa afya ni ugumu wa kufika katika maeneo ya vijijini kutokana na hali mbaya ya miundombinu. Tusikilize taarifa hii.
Wamelazimika kubisha hodi kutoka nyumba moja hadi nyingine. Kwa wasiokuwa wenyeji wa kijiji hichi, huenda ukadhani ni zoezi la kuwapa watoto chanjo, lakini hawa ni watu waliojitolea kuzunguka katika kijiji hichi kutoa huduma kwa kina mama waliodinda kujifungulia hospitalini au hata kutofuatilia kliniki za watoto. Abdikadir Ibrahim ni mmoja wa wahudumu wa afya waliojitolea kuwafikishia huduma za afya kina mama nyumbani, lakini anasema wanawake hawa hawafai kulaumiwa, kwani umaskini na kutojua umewafanya kuishi katika mazingira ya kudinda huduma za hospitali.
Unaona mtu amezaa, ako na watoto na hana kazi, hiyo kitu hiyo watoto hakuna kitu anampatia. Unakuta mtu anaishi kwa nyumba ya mtu mwisho mwezi tarehe 30 ikifika, anataka pesa ya kulipa mwenye hiyo nyumba, naye anataka kitu ya kupatia watoto yake chakula na hana kazi, mpaka yeye aende anajilazimu hiyo mtu mama anajilazimisha aende atafutie kuni, anatafuta maji. Maji pia tunatafuta kama 3 kilomita kutoka hapa nyumbani, ni 3 kilomita anaenda. Akienda akitoka hapa asubuhi anarudi kama saa 3 saa 4, saa time ile ya kwenda hospitali imempita.
Gufu Kabale ni mama wa watoto watano aliyejifungulia nyumbani. Anasema huduma za hospitali ni muhimu, lakini wakati mwingi hali ya umaskini imemfungia, kwani anatumia wakati wake kutafuta lishe ya wanawe.
Hospitaali num dhaqallee bee.
Huwa naenda hospitali wakati mwingine, lakini sina mtu wa kuachia watoto wangu na lazima nitafute kuni na maji kwa sababu watoto lazima wale. Ndiyo maana ni ngumu kwangu kwenda hospitali.
Hali ngumu ya maisha ikiwa kizingiti cha wanawake hawa kutotafuta huduma za hospitali, Abdikadir na wenzake ambao wamekuwa wakifanya kazi hii ya kujitolea mara nyingi japo bila malipo, wanaitaka serikali ya Kenya kuwatambua.
Napenda serikali ya Kenya atupatie kitu kama mshahara kidogo, allowance, yani kutembea mwenyewe allowance pia tungepata, na pahali ile unaenda kufanya kazi saa zingine ni mbali, wanaweza kupatia kitu kama baiskeli ama pikipiki transportation, kwa sababu hiyo milima ndio tunaenda kufanya kazi.
Afisa wa programu shirika la Amref Mete Kinoti anasema wahudumu hawa wa afya waliojitolea ni watu wanaounganisha hospitali na jamii, na juhudi zao mara nyingi hazitambuliki licha ya wao kujitolea kusaidia.
They should be recognized as part of the formal health system and they should be remunerated accordingly.
Wanafaa kutambuliwa katika idara ya afya na hata kulipwa kama inavyofaa.
It isn't really reasonable or fair that we expect community health volunteers who are already busy, many of them, most of them are women, they have a family to take care of, fetching firewood, water, cooking.
Sio haki kuwa tunasubiri wahudumu hawa kujitolea licha ya kuwa wana kazi zao, wengi wao wakiwa wanawake, wana familia, shamba za kulima, na bado tunasubiri wote watoe huduma kwa jamii.
If they have a shamba or a piece of land where they're farming, they have to do that as well.
Sio haki kabisa. Nadhani wanafaa kuajiriwa na kuwa miongoni mwa wanaofanya katika idara za afya, kutambuliwa na hata kulipwa.
And yet we expect that they are providing.
Kila mwaka vifo vya wanawake waliojifungua na watoto wachanga huripotiwa, ndiposa kundi hili la watu hawa huhakikisha kabla ya kutoa huduma, wao huwaeleza kina mama matatizo ambayo huenda wakakumbana nayo iwapo hawatapata huduma za hospitali. Hubbah Abdi, VOA, jimbo la Marsabit.
Asante sana Ubabi kutoka huko Marsabit kwa taarifa hiyo ya kueleza kwa kina kabisa kuhusu madaktari hao wa kujitolea. Basi ukiendelea kubaki katika makala hii ya afya hivi leo, ugonjwa wa Ebola unaendelea kuwa tatizo kubwa, hasa ikizingatiwa kuwa suala la usalama bado linaendelea kuwa shida huko DRC. Hapa studio niko na mwenzangu Hadija Riami kutuambia kinachoendelea kuhusu ugonjwa huu hadi hivi sasa. Hadija, hali ikoje mpaka sasa?
Hali mpaka sasa hivi Mary, huko nchini DRC mashariki mwa nchi ni mbaya sana, kwa sababu jana kulianza mkutano wa Baraza Kuu la Shirika la Afya Duniani WHO, na ikatolewa ripoti kwamba mpaka sasa hivi wagonjwa waliopo wa Ebola ni zaidi ya 1600 na vifo ambavyo vimetokea ni 1000. Kwa hiyo wanaona kwamba hali inazidi kuwa mbaya, licha kwamba kuna wakati fulani walitangaza kwamba mambo yatakuwa mazuri na walikuwa wanaona dalili nzuri, lakini hali hii imedorora na sasa wanakuwa na wasiwasi nini kinaweza kufanyika ili kujaribu kuauni hali hii.
Hadija, WHO pia ilisema kwamba mlipuko wa Ebola ni tofauti kidogo na ule uliotokea kule Afrika Magharibi, kwamba hapa chanjo zipo na zinapatikana. Inasema nini zaidi?
Shirika la Afya Duniani jana limesema wazi, na aliyesema hivyo ni mkuu wa shirika hilo. Amesema kwamba kuna mambo mawili makuu ambayo DRC lazima iyachukue na iyafanye na iyatilie mkazo. Moja ni kufanya kazi pamoja baina ya serikali na makundi ya uasi, kwa sababu maeneo ambayo yana uasi na ghasia zinaendelea ndiko ambako kuna Ebola. Hilo moja. La pili ni kujaribu kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa kila mtu, kwa sababu hili swala sasa hivi wanasema baadhi ya watu wamelichukulia na kulifanya ni la kisiasa, na unapofanya swala kuwa la kisiasa, basi unakuta zile juhudi haziendelei kama inavyotakiwa. Kwa hiyo wamewasihi sana kwamba huu kuna umuhimu mkubwa wa kujaribu kuzungumza pamoja, kukaa na kubuni njia gani wanaweza kufanya kujaribu kusaidiana na kupunguza hali hii. Maanake wanasema kunapotokea ghasia, kunapotokea mivutano, basi virusi vya Ebola ndio vinapata fursa, kwa sababu kuna kuwa na hali ambayo huwezi kufuatilia watu, kwa sababu kuna ghasia, kila mtu anaogopa kwenda sehemu hiyo. Kwa hiyo hili limekuwa ni tatizo kubwa sana, na sijui kitu gani ambacho kitaendelea, kwa sababu mkutano huu wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa unaendelea hivi leo na watazungumzia swala la Ebola huko hivi leo, unaendelea huko na ni Geneva, Uswizi. Kwa hiyo na hakika kuna mambo ambayo yatazungumziwa ili kuweza kubuni njia mwafaka, na pia wamezungumzia swala lingine, uaminifu kati ya watu ambao maeneo yaliyokumbwa na Ebola hawaamini watu wa shirika la afya, hawaamini maafisa wa afya wa nchini, wanahisi kwamba Ebola si ugonjwa ambao ulikuwepo, ni ugonjwa ambao umepandikizwa tu. Kwa hiyo kuna tatizo hilo kubwa sana.
Lakini Hadija, kwa upande wa serikali yenyewe, sijui kama kuna taarifa zozote umefuatilia kujua kwamba serikali inajihusisha zaidi katika kuhakikisha hawa wananchi wanajitokeza kwenda kufanya vipimo hivi vya Ebola.
Serikali imefanya juhudi, lakini kitu ambacho kinawazuia zaidi ni kwamba kuna maeneo yale ambayo kuna mapigano kabisa. Kama unakumbuka, afisa wa shirika la afya aliwahi kuuawa. Kwa hiyo unakuta vitu hivi wanashindwa kuendelea huko.
Naam, basi nikushukuru sana Hadija, na bila shaka basi kama ulivyotuarifu kwamba kuna mkutano wa WHO unaendelea hivi leo, utafuatilia kwa karibu na utaendelea kutujuza jinsi maamuzi yalivyotolewa. Hii ni Duniani Leo, na kusi basi ukutane nasi tena hapo kesho katika matangazo mengine. Naitwa Mary Mgawe.